Yote ni Tottenham, isipokuwa hilo fujo wenyewe ilikuwa hapo mtaa huu kwanza. Huku ndo kunaitwa nini? Broadwater Farm. Alikuwa anaishi huyu bwana huyu McHagan. Hagan, McHagan. Sasa kuanzia hapa kwenda juu hapa, sasa hivi tutaona ile jumba lililunguzwa.
Balaa lilianzia hapa. Lakini unaona watu wamerudi, everything is back to normal now.
Wamerudi, naona sasa hivi maduka yamefunguliwa hapa kulia hapa. Hao ndio wakazi hapa, wengi wanakuwa wa Caribbean, wana asili ya visiwa vya Caribbean, wamezoea kupigana na wazungu toka zamani. Kwa hiyo kitokea kitu kidogo tu wanakuwa wanapandisha hasira. Basi kuanzia hapa kwenda juu pale, nafikiri basi lilichomwa sehemu hizi hizi hapa.
Lilianza basi eh?
Walianza choma basi, kuchoma magari ya polisi. Tutaona pale sasa hivi tukifika pale juu. Iliunguzwa hiyo. Unaona ile
Hii ndio nyumba iliyochoma eh?
choma
Hiyo ilikuwa na moto yote moto wake mpaka juu.
hiyo. Hiyo nyumba.
No.
Guys, you see this? The police, kituo cha polisi ndio hichi hapa. Gari la polisi lilochoma ilikuwa kituo cha polisi hichi hapa.
Hapa ndio walipochoma.
Hapa ndio ilianza fujo hasa kituo cha polisi choma kidogo.
Twende. Polisi walifanya mambo hapo.
Hapa ndio hasa pakuwa kuna fujo hapa. Hapa ndio palikuwa na fujo. Wamesimama wale walianza kuja hapa kuandamana kituo cha polisi, wakaanza kuchoma sehemu yote hii. Sasa hivi naona wameshasafisha. This is the club here. Na hii club hapa nilikuwa napiga show zamani hapa. Tea Chances huwa kuna kuwaga na fujo sana sasa mara nyingine.
Lakini Uncle Fred, wewe unafikiri tatizo lilikuwa nini?
Tatizo
Wewe maoni yako ni mimi kuhusu zile vurugu za
haya maasi, kuna vitu viwili. Unajua hapa kuna historia ya nchi hii, watu weusi hasa visiwa vya Caribbean waliohamia hapa walikuwa na migogoro miaka 80 na 70, walifanya maandamano. Sasa ule usongo wakati ule haujatibiwa sawa bado, lakini mambo yamebadilika. Kwa sisi tunaokuja wageni tunaona kuna mabadiliko kwamba kuna haki, mtu mweusi anaweza kupata kazi. Isipokuwa kwa sasa hivi watu weusi wenyewe wanabidi kusonga mbele. Wao bado wana ile mambo ya vidonda vya zamani, wanalalamika, lakini watu wengine wanakuja, Wahindi, Waturuki, Wasomali kwa mfano, wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanafanya kazi kama kawaida. Isipokuwa wale bado hawajasonga mbele wa Karibia na Afrika, bado hawajasonga mbele, bado wanabaki katika yale mambo. Afu tatizo la pili ni watoto sasa. Watoto hapa hawakaripiwi, hawaadhibiwi, bado wana mambo ya zamani haya ya nani, wana mambo ya kutotii amri, kutotii watu wazima, na sheria si kali kwao, kwa wanafanya wanavyotaka. Afu tatizo la tatu, sababu ya tatu ni kuhusiana na maisha tunayoishi sasa hivi, na vitu vingi sana vinavutia sana maisha ya watu na nini. Kwa mfano walivyokuwa wanapora ma TV yale, wanapora nguo. Si kwamba hawana hivyo vitu nyumbani, wanavyo vitu nyumbani. Kila mtu hapa anayo TV nyumbani, si kitu cha ajabu. Isipokuwa wanaona kama ilikuwa kama ni kitu cha, wanaona kama wachangamkia hivi, ni mambo ya nani. Kwa sababu za kufanya yale maandamano ni nyingi, yani sio sababu moja, sababu ziko nyingi. Isipokuwa sio hazifanani sana na zile za miaka 80. Miaka 80 mtu mweusi alikuwa hana haki hapo. Miaka 70 watu weusi walikuwa wanaitwa mbwa. Wanasema Irish blacks and dogs not allowed. Miaka 60, 70 mpaka 80 ndio zikalipuka zile fujo. Wakati ule ilikuwa tofauti na sasa. Sasa hivi mtu mweusi ana haki, kila mtu hapa ana haki. Kwa sababu ni tofauti. Kwa hiyo haya maasi yaliyofanyika sasa hivi yana vipengele tofauti. Kuna mambo tofauti, naweza kuzungumzia mambo ya familia kuvunjika, watoto wengi hawana adabu, nani. Pia kuna tatizo pia la sasa hivi wamepandisha bei ya vitu, serikali mpya imekuja hii ya Matori, wamekata sana fedha za kusaidia jamii, mishahara na watu wanafukuzwa kazi. Hiyo ni moja ya sababu pia. Afu tatu ndio hivyo kwamba wengine walikuwa wanataka kupora tu, kama kutafuta nani, kujilimbikizia mali. Sio kama nyumbani watu wanakufa njaa kama Somalia au nani, Uarabuni wanataka haki. Hapa haki zipo, watu wanafanya maandamano, wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo ni vitu vingi vinachanganyika. Matatizo ya magharibi ni tofauti na matatizo ya maskini.
Sasa anko, labda nikuulize swali lingine. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri kwamba polisi walichelewa labda kureact au unafikiri walikuwa sawa?
Polisi walichelewa, shauri wanafungwa mikono hapa. Unajua kisheria kuna hii sheria inaitwa haki za binadamu, human rights law, ambayo polisi, kila mtu ana haki, hata jambazi ana haki. Kwa mfano polisi akimpiga mtu anaandamana, yule mtu anaandamana za kumshtaki. Kwa polisi walikuwa wanaogopa, haruhusiwi kumpiga mtu, hawaruhusiwi kutumia maji, hawaruhusiwi kutumia mabomu ya machozi, hawaruhusiwi kutumia risasi za nani zile za zenye mpira, risasi bubu tunaita zile, kwa Kiingereza wanaita plastic bullet, hawaruhusiwi kutumia zile. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuchukua tu sinema, wanapiga picha za jamaa, afu wanajaribu kuangalia isiwe mbaya zaidi kukaa pale, lakini kusema kweli walikuwa hawafanyi kazi zao. Sasa baada ya watu kufa na watu mambo kuharibika, ndio sasa wanaanza kubadilisha sheria, lakini maji yameshamwagika, maji hayazoleki sasa, mchuzi ushamwagika. Kwa hiyo ndio hivyo,
Je, unafikiri kama labda wangeadopt kama system ya nyumbani? Maana nyumbani kuna FFU bana. Nyumbani mimi najua huwezi kuleta wendawazimu kama ile, kwa sababu mimi nimeangalia kwenye TV, unaona kabisa polisi wanawasubiri watu, wamekaa pale wanasubiri jamaa wanagonga vitu, wametulia.
mfanya fujo kweli kweli kweli,
Sasa hivi unafikiri kwa mfano kama FFU hapo tungeongea na mheshimiwa rais hapa amwage FFU hapa, unafikiri kabla inge make a difference?
wale wangekomeshwa mara moja, mara moja wangekomeshwa. Lakini sasa kuna hiyo haki, hiyo sheria ya haki za binadamu ililetwa hapa wakati wa chama cha Leba, na hiyo sheria ni mbaya sana, maana ina uzuri wake kwa wakimbizi au wageni, kwamba mgeni akija hapa, kwa mfano ukija kutoka nyumbani kama ni Msenge, ume nyumbani kule umeruhusiwi kukaa, unanyanyaswa, ukija kuomba ukimbizi hapa kama Msenge au mtu ambaye unafanya mapenzi na mwanaume mwenzio, unaruhusiwa kama mkimbizi. Kwa hiyo sheria kama ile inakutetea. Mwanamke akipigwa inamtetea sheria. Sasa ubaya wa ile sheria inasaidia kila mtu, hata mhalifu. Na sheria polisi wale wanaogopa, maana kuna polisi alimsukuma mtu kwenye maandamano mwaka jana, yule mzee alikuwa mgonjwa wa moyo, mzee akafa. Sasa polisi ameshtakiwa. Kwa hiyo wanaogopa ile sheria.
Kuna taarifa yote kama kuna Mtanzania yote ambaye unamjua labda amedhurika na maafa au ameumia au amekuwa amefungwa? Maanake toka jana nimesikia taarifa toka BBC kwamba kuna watu 1700 wameshikwa, alafu kuna zaidi ya kesi 700 ambao tayari wako charged.
Umeshikwa? Ndio. Ndio.
Je, kuna fununu yote kama kuna Mtanzania yote ambaye aidha amedhurika au amekumbwa na huu mkondo wa sheria?
Hapana, hiyo sijasikia. Unajua watoto wengi ambao wamefanya fujo hawa ni wale watoto ambao wamezaliwa hapa wengi, na mara nyingi ambao wanakuwa wazazi wao hawashiki. Na Watanzania wengi wanakuwa macho na watoto. Si mara chache sana utasikia Mtanzania mtoto wake hapa amekuwa ameshikwa, sio amefanya nini. Watoto wanatoka Afrika mara nyingi wazazi wao wanakuwa wakali. Mara nyingi watoto hapa waliozaliwa hapa ndio wanakuwa na matatizo haya.
Sasa anko, labda swala la mwisho, unafikiri wewe kwa mtazamo wako, do you think itarudia tena hii sasa hivi karibuni au maana imefika kama siku mbili tatu sasa kumekuwa kuko kimya. Unafikiri hii tatizo jamaa wanajipanga saizi au wanatengeneza mabomu saizi ili warudi wafanye biashara nyingine zaidi mbaya zaidi ile?
Kusema kweli sina kama itarudia. Maana kuna kumbuka yale mabomu ya 2005 hayakujirudia tena. Unajua ukishafanya kitu mara moja hapa polisi wanakuwa wakali, basi hata uhalifu hawafanyi tena. Wakishafanya mara moja basi kwa mara nyingi hajirudii. Maana wanashajua kwamba sasa hivi polisi wamekuwa macho na wamepitisha sheria kali, wale walioshikwa wengine wamefungwa. Kuna wasichana wengine, mtoto mmoja wa tajiri milionea. Kwa sidhani kama wanaweza kufanya tena. Kawaida wao ndio inavyokuwa. Kinafanyika kitu alafu wanakuwa wakali. Kwa sidhani kama wanaweza kufanya tena. Alafu polisi wanakaa mitaani miezi miwili mitatu, ikija basi sidhani kama watafanya tena. Lakini matatizo ya msingi wanasiasa siku zote hawasemi. Kwa hiyo yanafunikwa funikwa, baadaye itatokea kitu kingine cha aina nyingine. Inaweza kutokea ghasia za aina nyingine, lakini sio za aina hii tena. Maana ilikuwa jambazi, sio kapigwa risasi yule jamaa ambaye alikuwa anasema ni jambazi, alikuwa anahusika na mambo ya madawa, dawa za kulevya na nini, na habari zake hazijafahamika sasa, lakini inavyosemekana alikuwa ni mtu anafanya mambo ya uhalifu. Sasa alivyouawa yule, na polisi hakusema, maana alikuwa anafanya nani ya siri, sio? Ilikuwa ni mission ya siri ile. Jamaa alikuwa watatu, walikuwa wanamchunguza kisirisiri. Sasa hatuwezi kujua. Na wanasiasa hawapendi kuangalia matatizo ya msingi. Kuna matatizo ya msingi nchi hii ambayo hawasemi.
Familia zinavunjika. Watoto, sheria sio kali kwa wahalifu. Wahalifu wanaachiwa tu hivi.
Mhalifu anakuwa ana right.
Ana haki ya.
Mimi toka najua Tanzania, wewe ukishakuwa mwizi au kaua mtu, wewe haki zako tayari kama unaweza kutoa maisha ya mtu au umefanya uhalifu, tayari huna haki wewe.
Tayari. Ndio.
Sasa haki unapata wapi?
Una haki.
Lakini
Hapa bwana wanadekeza sana. Kuna huyu jamaa alimuua yule msichana anaitwa Milidola. Yule msichana aliuawa 2002. Alimnyonga akamtupilia porini. Yule jamaa ameua wanawake kibao, anafika huwa wanawake wanne watano. Wamemfunga kifungo cha maisha si mara ngapi. Sasa yeye alivyokuwa jela, jamaa wamempiga wahalifu. Unajua wahalifu hapa hawapendi watu
nimeona kwenye gazeti hiyo story ya
nafikiri anaitwa Levi sijui nani. Sasa hivi anadai eti fidia kwa kupigwa. Eti anadai sijui 30,000 pound elfu ni kama bilioni karibu
milioni 70, milioni 30, maybe kama 65 hivi.
65 shilingi
Milioni.
milioni. Na ule ni mhalifu anataka shilingi 65 milioni, na alishaua wanawake watano na msichana yule sijui wanne watano kaua. Alafu na ule msichana alimuua Milidola, msichana miaka 13, msichana ndo anavunja, hajavunja ungo sawa, kamnyonga kamtupilia mbali. Sasa mimi anakuwa je, anaoga, jamaa wamempiga, sio jamaa wamemdunda tena, hakumpiga sana, piga kidogo tu, kashtaki. Alafu ana wakili anamtetea. Hizi sheria zina nani, zinatesa sana, zinatesa sana polisi. Polisi hawezi kufanya kazi zao vizuri kama wanadekeza wahalifu.